Watu naona vijeneza vao wamevipanga hapo, sio zipo moja, mbili, tatu, nne. Haya sio mbaya, ndio hivyo, ndio maisha. Sio kuwa na hela ndio wale wa chamba chamba unye. Sio chamba unye ndio hiyo. Sasa tuna hela.
Asa bwana Chetu, mambo vipi?
Cha kwenu hichi hapa.
Eh bwana ndugu yangu, mbona naona umepoa lakini kama vile una mawazo fulani hivi, unafikiria nini bwana Chetu?
Sasa utaniambiaje nimepoa? Kwa hiyo mimi nachemshwaga, si ndio hiyo?
Hapana, nimekuona kama vile una stress fulani hivi.
Sasa stress mimi ndio maisha yangu. Sasa sina hela.
Asa kwanza ngoja ndugu yangu nikuulize swali moja.
Eh.
Hivi wewe ni kitu gani ambacho hapa duniani ulisho kufanya kikakuumiza sana, yani kikakupa uchungu kweli kweli?
Eh. Kitu ambacho sitaka nisahau kwa maisha yangu kwamba nishai kumeza chura basi.
Ngoja kwanza, wewe ushawahi kumeza chura?
Eh, nishai kumeza chura eh. Eh.
Hebu yani ilikuwaje mpaka ukameza chura bwana Chetu?
Ni ujasiri tu watoto niliokuwa nao, sababu mimi kwenye ukoo wetu tuna asili ya ujasiri. Kwa hiyo nilimezaga chura. Kwa hiyo kitu ambacho sitasahau ni kwamba nilifanyiwa upasuaji nikatolewa chura mwilini. Mimi ninavyoniona, nishatolewa chura. Hutaki? Nishatolewa chura mimi.
Yaani ngoja kwanza. Wewe ulitolewa chura mwilini.
Nilipasuliwa. Eh.
Hebu tuambie, hebu tupe story kidogo ilikuwaje?
Issue ilikuwa kama hivi ni kwamba nilimeza chura, yule chura baada ya kumeza akakaa muda mrefu akawa hajafa. Kwa hiyo nikapewa sumu ninywe ili yule chura afe. Lakini cha kushangaza ni kwamba nilipokuwa napiga ile sumu, kumbe ile sumu sasa ndio chakula cha yule chura. Kwa hiyo yule chura akawa anaongezeka. Nikawa najaa sana sehemu za kiuno huku na vimba vimba.
Yaani chura alikuwa anakuwa mkubwa.
Eh, kwa nikawa navimba sasa sehemu ya kiuno. Nikabidi nipasuliwe sehemu ya mgongo hapa. Nikapasuliwa yule chura alitolewa mgongoni maeneo ya hapa. Nikatolewa chura maeneo ya mgongoni hapa. Yule chura alivyotolewa mtu kama mtoto kama nimejifungua, kumbe ni chura ametolewa mgongoni huyo.
Kwa hiyo
Yule chura alivyomtoa wakamtoa kabisa katika mwili wangu. Kitu ambacho watu waamini kwamba mimi nitolewa chura. Nilikuwa jasiri bwana.
bwana Chetu tumbo pia ilikuwa kubwa kama mwanamke mjamzito.
Ni kweli lakini sikuvimba kwa pembeni, nilifutukia kwa pembeni. Unajua kama mimba panya, mimba ya panya.
Yaani ulikuwa na kama umbo fulani hivi la Kichaga bwana Chetu.
Ya, au unakosea wakina Matemu. Eh bwana. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo bwana.